Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitaondoka nchini Januari 9 ambapo ni kesho siku ya Alhamis alfajiri kuelekea nchini Mauritania kwa ajili ya mchezo wao ambao watacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo inaongozwa na Florent Ibenge. Mchezo wa marudiano huo, mchezo wa kwanza Florent Ibenge na timu yake ya Al Hilal Omdurman walishinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa goli 2-0. Sasa huu ni mchezo wa marudiano ambao ni must win kwa kikosi cha Yanga ili kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kufuzu, maana ndio mchezo ambao wakishinda watakuwa wamebakisha mchezo mmoja na MC Alger ambapo watakuja kucheza hapa kwa Mkapa, na ndio mchezo ambao unawapa matumaini ya wao kufuzu kwa maana yoyote ile, hata matokeo ya MC Alger na TP Mazembe yakiwa ni MC Alger aidha kushinda, lakini bado mchezo wa mwisho Yanga kama watashinda mchezo wao na Al Hilal ndo utakaoamua nani atakayeenda hatua inayofuata. Sasa katika msafara huo wachezaji kadhaa hawatakuwa miongoni mwao ambao wanaweza kaenda huko kwa sababu ya majeraha, lakini wengine ni recovery. Mmojawapo ni Azizi Andambwile, lakini pia kuna Max Nzengeli na Yao Kouassi Attohoula. Hao hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho ambacho kinaenda kupigania nafasi ya kwenda robo finali CAF Champion League. So hiyo ndo taarifa ambayo ninayo mpaka sasa hivi kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kitaondoka siku ya kesho, kwa maana ya alfajiri ya kesho kuelekea huko Mauritania, ambapo wachezaji ambao watakosekana ndo kama hao Aziz Andambwile, lakini pia Max pamoja na Yao Kouassi Attohoula, ambao hawa wengine ni majeraha, lakini pia wengine ni recovery. Kwa mfano Max ashapona, lakini bado hayuko fiti 100%, so bado anaendelea kubakia Dar es Salaam. Lakini Clatous Chota Chama yeye amekuwa fit, ameungana na timu na ameonekana kwenye mazoezi, so yeye atakuwa ni miongoni mwa watakao enda kuipambania klabu hiyo kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Na ukiangalia huu mchezo Yanga jinsi ambavyo wanauendea, ni ukiangalia ni wapo serious kweli, kwa sababu mchezo ambao walipata matokeo juzi na TP Mazembe ndio umewahamasisha sana wachezaji, lakini pia na benchi la ufundi kuendelea kufanya vizuri na kuona kuna nafasi ya kuweza kupita kwenye hilo tundu na kwenda robo finali. So mechi ambayo imeshikilia hatima yao ni mechi ya kesho kutwa ambayo watacheza siku ya Jumapili tarehe 12 na Al Hilal Omdurman, ndiyo ambayo itatoa picha au mwanga ambao utaonyesha Yanga watapita kwenye hiyo hatua au wataishia kwenye makundi. Sasa ni jinsi gani wachezaji wataenda kujitoa kwenye huo mchezo ili kuweza kupata ushindi. Ni ushindi wa namna yoyote ile, hata wakipata goli moja, kikubwa wapate pointi 3. Na kwa kikosi cha Yanga ninavyokiona, uhakika wa kupata hizo pointi 3 upo. Kikubwa tu wachezaji wakajitolee na wakapambanie klabu kwa ajili ya kuweza kuvuka hatua nyingine. Kwa wachezaji wakiamua kufanya kile ambacho kocha atawatuma, basi itakuwa rahisi kuweza kuvuka kwenda hatua ya robo finali. Lakini kama watashindwa kufuata maelekezo ya coach, basi inaweza ikawa ngumu kwa wachezaji kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Lakini mimi naamini Yanga atafuzu kwenda hatua ya robo finali, lakini pale ambapo atashawishi kwenye mchezo wa ugenini ambao ataenda kucheza na Al Hilal, kwa sababu naamini mchezo wa hapa ambao atacheza na MC Alger, mimi sina mashaka Yanga huo mchezo atashinda vizuri tu, kwa jinsi MC Alger kiwango chao kinavyoonekana hawako vizuri sana. Ni vile tu waliwafunga Yanga kwao, kwa sababu Yanga walikuwa kwenye matatizo, ndo kwanza walikuwa wamebadilisha kocha so muda, lakini pia timu ilikuwa na fitness ya chini sana, so ilikuwa ni hivyo kiasi cha kwamba hakukuwa na kitu ambacho unaweza ukasema labda Yanga wanaweza kajivunia kwa kipindi kile, na ndio maana mechi ilikuwa rahisi kwa MC Alger kuweza kushinda. Lakini kwa mechi ya Dar es Salaam, kwa jinsi Yanga ni trend yao ilivyo, itakuwa ni mechi ngumu, na mimi naamini Yanga atashinda mechi hiyo.